Anauliza muulizaji, napata matibabu ya bure kutibiwa kwenye hospitali private, yani maalum binafsi zile, na mkataba wa shirika ninapofanya kazi na kampuni ya insurance, yani bima ya afya, ni kuwa shirika hunilipia mimi bima hiyo kwa ajili ya matibabu, na dawa ambazo natumia mimi maradhi hayo hayo pia mzee wangu na yeye huwa anatumia dawa zangu. Je, sheria ya dini inaruhusu kufanya hivi? Yani dawa alizopewa yeye katika gharama za kulipiwa na shirika la bima, bima ya afya ile, kwamba kupitia kampuni yake, je, akitumia mzee wake hali ya kuwa yeye katika bima ile hayumo, akitumia dawa hizo itakuwa hukumu yake nini katika mujibu wa sheria? Aljawab, bismillahir rahmanir rahim. Qabla dhalika, at-ta'minu as-sihhi lahu turuq wa lahu asalib, minha ma huwa jaizun wa minha ma la yajuzu. Kwanza kabisa, hizi bima za afya ziko namna na kabila tofauti. Ziko ambazo zinakubalika na ziko ambazo zinakuwa hazikubaliki. Fa ala kulli hal, katika swala hili lilouliza ni kwamba ikiwa ni katika aina ya bima zinazokubalika kwa mujibu wa sheria, wala hazina madhara kwa upande wowote baina ya pande mbili, basi hukumu ni kwamba idha kana dhalika at-ta'minu khussisa laka faqat hasba ittifaqika ma'a الشركة التي تعمل فيها فإنه لا يحق لك نقل المصلحة التي تدفعها الشركة لك إلى غيرك. المسلمون على شروطهم كما جاء في الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ikiwa makubaliano ni kwamba kampuni yako unayofanya kazi na kulipia wewe yale matibabu na mfano hayo, na ndivyo mkataba umeingiwa ndani yake katika kusainiwa, basi hakuna haki ya kusema wewe tena umwingize mtu mwingine katika matibabu ambapo yeye hayumo katika mkataba ule wa kulipia bima hiyo. Hii ni hali ya mwanzo. Ama ikiwa zile dawa ambazo unatumia wewe kwa kiwango na kiasi kile kile ulichopewa, manake zimekufaa wewe na zikabakia nyingine ziada katika kile ambacho kimeshakuwa ni haki yako baada ya kumilikishwa na bima ile, kumpa mzee wako kutumia si tatizo, kwa sababu imeshakuwa ni sehemu katika haki yako, unamiliki kuweza kuitoa midhali ipo katika fungu lako tayari. Lakini ikiwa itamalizika ile dawa ambayo umepewa na daktari kutumia dawa ile ili kuondosha maradhi yale au kufanya takhfifu, kisha ukatumia kiasi ikawa maradhi hayajaondoka, kisha ukarudi kwenye kampuni tena ya bima au kwenye sehemu ile ya afya kudai tena dawa nyingine za ziada, kwa kuwa umetoa nusu ya ule wasf au ile dozi ya dawa ulizopewa, hiyo utakuwa unafanya dhulma, kwa kuwa kile kiwango ulichopewa hujakitumia chote, umetumia nusu, kisha hukupoa maradhi yale, ukarejea nusu ya ziada, hali ya kuwa wewe ulikuwa huna haki nayo, kwa kuwa haki yako ilikuwa ni kupewa ile dawa kwa kiasi ulichopewa. Hivyo ndivyo ilivyo katika hukumu kwa mujibu wa masala kama haya, na asili ni kwamba kila mmoja afuate masharti waliokubaliana. Almuslimuna ala shurutihim, Waislamu wasimamie masharti yao, isipokuwa tu sharti likihalalisha la haramu au kuharamisha la halali. Wallahu ta'ala a'lam. Allahu.